Tunakaa naye tena mezani, tunazungumza upya, yeye TP Mazembe na Simba Sports Club, tupate mwafaka mpya. Hatukuridhika naye ndani ya miaka hiyo miwili. Thank you.
Vizoni pia tumulike taarifa za wekundu wa Msimbazi Simba, ambazo tetesi na taarifa ambazo zimezagaa zaidi mitandaoni Lugano ni kuondoka kwa Jean Baleke ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram alitangaza ama ameandika kwamba Tanzania.
Ndio. Bye bye.
Sasa wengi wakaamini ndo shughuli imeisha kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Baleke pengine anaelekea TP Mazembe. Ahmed Ally, hebu tufafanulie taarifa hizi, kaenda Kongo kufanyaje zaidi?
Ya Jean Baleke ameondoka Tanzania, ameelekea nyumbani kwao Kongo kwa ajili ya kwenda kubadilisha hati yake ya kusafiria. Ndiyo maana akasema goodbye Tanzania. Jean Baleke kipindi chote ambacho ligi imemalizika alikuwa hapa Tanzania akila maisha, na juzi wakati tukishughulikia mchakato wa kuelekea Uturuki, ikabainika kwamba hati yake ya kusafiria imekwisha, hivyo anahitaji kupata hati mpya kusafiria ili aweze kupata visa na hatimaye kuingia nchini Uturuki. Kwa hiyo ikamlazimu kuondoka, hivyo ameondoka, ameelekea nyumbani kwao Kongo kwa ajili ya kushughulikia. Akishapata atarejea hapa, atashughulikia masuala mazima ya visa kwa ajili ya kuungana na wenzie Uturuki kwa ajili ya likizo.
Lakini kuna taarifa ambazo zilishawahi kuzungumzwa kwamba kocha wa timu ya TP Mazembe ambaye ni mgeni alimuhitaji Baleke arudi kwenye kikosi cha TP Mazembe.
Jean Baleke ana mkataba na Simba wa muda wa miaka miwili na ametumikia takriban miezi mitano pekee. Hivyo Jean Baleke bado yuko Simba kwa muda wa mwaka mmoja na takriban miezi minne huko mbele, kwa maana ya msimu ujao na msimu unaokuja. Kwa hiyo bado yuko sana Simba. Nani anamhitaji, nani anamtaka? Lakini Jean Baleke bado ana mkataba na Simba, hivyo anawajibika huyu anayemtaka aje tukae kuzungumza kulingana na matakwa ya kimkataba, tufanye biashara ama tumfukuze mezani.
Taarifa kutoka kwenye vyanzo vya uhakika kabisa vinasema Baleke yupo Simba kwa mkataba wa mkopo.
Muhimu ufahamu kwamba Jean Baleke ana mkataba na Simba, yaani hawezi kuondoka Jean Baleke mpaka baada ya miaka miwili ipite. Katika hiyo miaka miwili ya Jean Baleke na Simba ametumikia miezi minne pekee, bado mwaka mmoja na miezi sita. Sasa uwe wa mkopo, uwe wa permanent, iwe ya dharura, lakini ni ndani ya miaka miwili Jean Baleke ni mali ya Simba.
Kwa maana kwenye mkataba wake una kipengele kwamba ni Simba ndo atakaoamua. Maana yake watu wanasema kuhusiana na mkataba wake ni mchezaji wa TP Mazembe ila amekuja kwa mkopo Simba.
Mkataba wake utabaki kuwa siri baina ya Baleke, Simba na TP Mazembe, lakini uhakika ambao mwana Simba anapaswa kufahamu ni kwamba Jean Baleke yuko Simba kwa muda wa miaka miwili. Miaka miwili imemalizika, tumeridhika na kiwango chake, tunakaa naye tena mezani, tunazungumza upya, yeye TP Mazembe na Simba Sports Club, tupate mwafaka mpya. Hatukuridhika naye ndani ya miaka hiyo miwili. Thank you.
Vipi TP Mazembe hajarudi tena kumuomba Baleke arudi Kongo?
Kama watarudi tena TP Mazembe, maana yake yatakuwa ni mazungumzo baina ya TP Mazembe na ule mkataba wa miaka miwili ambao tumesaini naye Jean Baleke.
Ni Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, akifafanua na kuweka wazi taarifa za kuondoka kwa Jean Baleke ambaye ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba bye bye Tanzania. Sasa wale wadaku na wadukuzi wa mambo wakadhani shughuli ya kubakia Tanzania imeshamalizika na yeye anarudi kwao Kongo kwa maana ya kujiunga na TP Mazembe ambayo ni timu yake.
Ndio.
Kwa hiyo ufafanuzi tushapata.
Ufafanuzi ushaupata. Lakini pia tukamtafuta Ahmed Ally, tuungane naye pia atuambie kuhusiana na swala la Josh Onyango ambaye taarifa zake zinaonyesha ameelekea Singida kwa namna gani?
Ya, Onyango tumempeleka kwa mkopo kunako klabu ya Singida Big Stars baada ya mazungumzo na Singida Big Stars pamoja na mchezaji mwenyewe husika. Hatimaye tukafikia makubaliano ya kumpeleka kwa mkopo, na jana amekamilisha rasmi dili lake, na rasmi tumetoa taarifa hii leo ya kwamba Josh Ochieng Onyango kwa msimu huu unaokuja wa 2023 2024 Atakuwa ni mali ya Singida Fountain Gate kwa mkopo wa mwaka mmoja.
Na zilisikika taarifa kwamba alikuwa ameandika barua takribani mara mbili akiomba kuondoka ndani ya Simba. Shida ilikuwa ni nini?
Kuna mchezaji anaandika barua ya kutaka kuondoka ilhali ana mkataba na Tanzania. Joash Ochieng Onyango alikuwa na mkataba na Simba Sports Club, lakini baada ya kukaa kwenye mazungumzo ya kiufundi ikaonekana ya kwamba tumpeleke sehemu nyingine ili akaendeleze boli lake, na ndiko Singida wakaonyesha interest, tukaamua kumpeleka. Kama angekuwa anahitajika ndani ya klabu, basi angebaki msimu huu kwa ajili ya kumalizia mkataba wake.
Maana taarifa zisikika kwamba alikuwa anaomba kurudi kwao nchini Kenya, kwa maana Gor Mahia pengine angemnunua kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kama mchezaji klabu inamhitaji, klabu inayomhitaji inapaswa kuleta ofa mezani na sio mchezaji kuandika barua ya kutaka kuondoka. Vyema ukafahamu hilo, na ni vyema wachezaji wa Kitanzania vile vile wanaocheza Tanzania vile wakaelewa hilo. Klabu ikikuhitaji sio kuandika barua ya kuomba kuondoka, ni klabu inayokuhitaji kuleta ofa, tukae mezani tukupe.
Kwa hiyo kuondoka Simba mmependa nyie au yeye ndo aliamua?
Mchezaji tumempeleka kwa mkopo, alikuwa na mkataba na Simba wa muda wa mwaka mmoja, tungehitaji kubaki angebaki.
Na kuhusiana na taarifa ya Sakho vipi? Kwa maana kuna taarifa inasema kwamba Sakho kuna timu Ufaransa inamhitaji ya Ken FC, pengine hiyo taarifa zikoje?
Kama kuna klabu yoyote inamhitaji Sakho, iwe Ufaransa, iwe Norway, iwe Kazakhstan, wanachopaswa kufanya ni kuleta barua kunako klabu ya Simba na Simba tutajadili hiyo ofa. Na kama ni kweli vilabu kutoka nchi hizo zinamhitaji Sakho, utaratibu wanaujua, lakini mpaka sasa nachoweza kusema kama Simba ni kwamba hakuna ofa yoyote ambayo inamhusisha mchezaji Pape Ousmane Sakho.
Kwa hiyo taarifa ambazo zinasambaa kwamba timu ambayo inamhitaji ilitaka ilipe pesa kidogo kidogo sio za kweli.
Sisi kama Simba hatujapokea ofa yoyote ile ya Pape Ousmane Sakho.
Na mwendelezo wa Welcome nao umekaje?
Welcome bado zinaendelea. Wapo wachezaji wengine ambao tutawatambulisha punde tu baada ya mipango yake kukamilika.
Asante sana Ahmed Ali kwa kuungana nasi, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yapo mengi sana umeyazungumza hapo, na Wilson John Oruma, tuanze kuzungumzia suala la Joash Onyango. Kuondoka kwake japo kwa mkopo sawa, lakini ndo hata kuwepo tena Simba msimu ujao, anaelekea Singida Fountain FC. Tafsiri yake Simba wanakuwa na mabeki wa kati asili ni waliopo rasmi ni wawili, Henock Inonga sambamba na Kennedy Juma, lakini inatajwa Chemaloni pia anaingia hapo hapo. Tufanye akaja na Chemaloni wamebakia watatu. Ni mfumo sahihi kuwa na mabeki watatu tu kwenye kikosi chako in case wakaumia wawili na kuwaje hapo, au ni muda sahihi pia wa Josh kuondoka
Kwanza nafikiri Simba watafanya additional ya center back mwingine. Yeah.
tofauti na wawili waliokuwepo
Yes. Yaani tofauti na hawa wawili plus huyo Malone ambaye anazungumzwa plus center back mwingine.
Malone?
I don't think kama ni afya kwenda kwenye msimu kuanza na center back watatu. Yeah. Ma center back wanne nafikiri ndo afya zaidi.
Kulikuwa na mazungumzo na nadhani kuna taarifa tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzia kuhusiana na beki wa RS Berkane anaitwa Dayo Bayo. Of course kuna beki kutoka alikuwa amemaliza mkataba wake tarehe 1 mwezi huu wa 7, ambaye inasemekana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba waligonga hodi pale. Ya, kwa inawezekana pia akawa na nafasi ya huyo mchezaji Yusuf Dayo.
Yusuf Dayo. Yes.
Ya, Yusuf Dayo.
Yeah. Ni center back mzuri. Ndio kile ambacho nimeanza kuzungumza hapa kwamba Simba lazima atafanya addition ya center back mwingine. Kwenda na center back watatu hawezi kuwa afya kwenye mashindano ambayo Simba wanakwenda kushiriki kwenye season hii. Domestic cups zipo, Azam Sports ligi, Kombe la Mapinduzi, lakini kwenye Champions League, kwenye CAF Super League, kunaweza kuona hayo ni mashindano mengi sana ambayo Simba watakuwa nayo kwenye season hii ambayo inaanza. So naona kuna nafasi ya additional ya center back wanne.
Ni wakati sahihi wa Simba kuachana na Josh? Yes. To me, I think ni wakati sahihi kwa sababu
Lakini inaonekana Josh ndo alitaka kuondoka, sio Simba.
nini?
Josh Onyango kwa taarifa za kuandika barua, manake yeye ndo aliamua kwamba bwana, mimi yameishia hapa.
Lakini sasa si hawezi kuamua yeye, lazima pia Simba ambao wanamiliki wakubali.
Unaweza ukaamua timu.
Namaanisha kwenye hoja yake kwamba kwa maana ya kiwango chake Simba hawakukiona kama tatizo la kuendelea, ila yeye akaona imeishia hapa, pengine kwa matatizo mengine.
Bado ana mkataba naye. Umeelewa? Kwa mfano msimu uliopita Josh pia alitaka kuondoka. Sawa.
Ndio.
Lakini why ameendelea ni kwa sababu Simba wameamua kumbakiza. Na kwa sababu wao ndo wanamiliki mchezaji. Sawa. Josh akabaki kwenye kikosi. So hata kwenye hili kama Josh amependekeza kuondoka kama alivyopendekeza season iliyopita, kama Simba wangetaka kumbakiza bado Josh angebaki kwa sababu bado sina mkataba na Simba.
Mimi hofu yangu ni kuingiza mabeki wawili labda hata mmoja sawa, ambao wanaweza kaingia moja kwa moja kwenye mfumo, na hofu yangu ni kama ambacho kilimkuta Mamadu pale Yanga Afrika, kwa maana ya Dumbia. What if wakaja mabeki wapya na mfumo wa Tanzania ukawakataa? Tafsiri yake ni shida kidogo kwa timu.
Yeah.
Au ndo Kennedy Juma yupo atasimama na Enoch ataenda.
Of course Kennedy yupo, Enoch yupo, lakini kusema ukweli ni riski. Unajua ni riski. Ni kama ambavyo Simba waliogopa riski ya ile ya msimu uliopita ya kwamba aondoke Medi, aondoke Mugalu, alafu kulikuwa na possibility ya kuondoka na Boko.
Boko.
Unaelewa? Lakini katika mazingira hayo akasema no, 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 no. Ni riski kubwa sana kuondoka hawa ma strikers wote watatu ambao season hizi Simba alikuwa anawategemea sana. So akaamua kubaki na Boko katika mazingira hayo. So hapo pia nafikiri kuna riski kubwa sana.
Sawa, yote hayo tumeyasikia na tumeyazungumza. Tukirejea kuna mengine mengi ya kimichezo.